Mkatupatia na mkatuongezea maombi nyingi, na tulikubaliana wakati huo ya kwamba serikali tutatengeneza ni ya kuga na gweka nema. Si tulikubaliana namna hiyo? Na ndio sababu hiyo wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za Murang'a. Na ndio sababu wakati huo nilikuja hapa niliwaambia tutatengeneza hii barabara kutoka Karogi hapa chini kuja hapa Nguruweine kwenda mpaka Kigumo, na tupitishe iende mpaka Kaishanjiro mpaka iende mpaka Mission. Ni kweli ama si kweli? Na tumejenga barabara ingine karibu kilomita 600 hapa Murang'a County. Si ni kweli? Mimi najua bado tuko na deni yenu. Ile barabara kutoka Mutoho kwenda mpaka Kareti bado tutatengeneza kwa sababu ni ahadi yetu. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni? Na dawa ya deni si ni kulipa? Hiyo barabara lazima tujenge na lazima tuweke lami. Haya, wewe ngojea mtu wa mbuzi, kondoo. Vile vile tukasema wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima hapa Murang'a. Tulianza na watu 20,000, 40,000 2013. Boss, weka hii nini chini kidogo tafadhali. Kuna wananchi nyuma huko wanataka kuona mambo inaendelea namna gani. Kutoka watu 40,000 leo tumefikisha watu 145,000 tumewaunganishia stima hapa Murang'a County. Neguo, hapa hapa Murang'a tulisema wakati tunapanga elimu ya watoto wa Kenya, wakati tunapanga elimu ya teknolojia, hapa Murang'a mulikuwa na college moja peke yake pale Michuki kule Kangema. There was only one technical training college. Leo tumejenga technical training college 6 mpya hapa Murang'a County. Si nilikuja hapa ya Kandara tumeanzisha. Leo nimepitia pale naambiwa na Mama Alice tayari tuko na wanafunzi 400 wanaosoma katika Technical Training College ya Kandara, na tumejenga 6 like the one in Kandara. Tunaelewana? Tuweke hii mabango chini kidogo tafadhali. Hii mabango tuweke chini kidogo. Tunaelewana watu wa Kandara? Neguo kana tiguo? Neguo. Na mnajua tuko na kazi ingine mingi tumefanya hapa Murang'a, lakini mnaelewa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuchagua serikali ingine. Nyinyi watu wa hapa Nguruweine na watu wa hapa Kandara, mko na hiyo habari? Mko na habari ama mko na muktasari? Mko na habari kamili? Mko na habari kamili? Mimi nauliza nyinyi atiriri, inywe murea akufango? Eh? Mimi nauliza nyinyi, wacha nirudie. Nyinyi watu adoabo Nguruweine, inywe murea akufango? Nyinyi ni wale wa kupangwa? Mnasema ate mumesema, ate mumesema, ate munasema. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Sasa mi nasema hivi, sawa sawa, hii kazi yote tumepanga na nyinyi mnajua Tulikuwa tumepanga awamu ya pili ya serikali yetu, tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, ajira kwa hawa vijana wetu, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu. Lakini hiyo kazi, ule mtu ya kitendawili wakati alitutembelea alikuja na kisirani mingi, akakuja akakoroga serikali yetu, akakuja akasambaratisha mpango ya Big Four, akatuletea mambo ya Reggae, naye Mungu akatusaidia akasimamisha Reggae. Si Reggae ilisimama? Si Reggae ilisimama? Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Alisahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Neguo, tunaelewana? Sasa mimi nauliza nyinyi ndugu zangu watu wa hapa Nguruweine, hii kazi ambayo imebaki, rais wetu akienda kustaafu, kazi ambayo imebaki ni kazi ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kazi imebaki ni kupanga mambo ya biashara na kilimo. Kazi imebaki ni kupanga vile kila mmoja wetu hapa atakuwa na bima ya afya ya NHIF, ndio mtu asiuze mali yake tena kulipa gharama ya hospitali. Na ndio tumeunganisha Kenya. Si mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa? Moses WETANGULA ako njiani anakuja. Si namna hiyo? Si huyu mrembo wenu Alice Wahome mnaona ako area? Si mnaona Rigathi Gachagua ako area? Si mnaona Kang'ata wa Marua ako area? Hata Jango ako area? Sisi wote tumeungana na tumesema ajenda yetu number 1 ni kupanga mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Nguruweini, mimi nataka niwaulize watu wa Nguruweini, si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wako wengine certificate, wako wengine diploma, wako wengine degree, hawana ajira. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza? Mimi nataka niwaambie tumekubaliana na Musalia hapa na WETANGULA na kina Alice na Hasla ya kwamba agenda yetu priority number 1 tunapanga ajira ya hawa vijana mwaka huu. Ajenda yetu ya pili tunasema wera ni wera. Wera ni wera. Sisi tunasema mwaka huu tutapanga biashara ya kila mtu. Na wewe ambaye huna pesa ya kupanga biashara, sisi tunasema watu wengi, hasa wafanyabiashara wa hapa chini, hawana pesa ya kuinua biashara yao. Mwaka huu tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ndio hawa watu wa chini waweze kufanya biashara na pesa ya serikali, na wasikope kwa Fuliza na wasikope kwa Mashailok, kwa sababu Mashailok na Fuliza watu wengi hawawezi kulipa interest ya Fuliza na Shylock. Ni kweli ama si kweli? Na tunasema vile vile tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili mkulima aweze kupata bei ya haki kwa ile anazalisha. Kama ni kahawa apate bei ya haki, kama ni chai apate bei ya haki, kama ni maziwa apate bei ya haki, kama ni avocado apate bei ya haki, kwa sababu tunajua tukiondoa makatel na mabroka tutahakikisha kwamba kila mkulima anapata bei ya sawa sawa. Nilikuwa Nyeri Friday. Nyeri wakaniambia hii avocado ambayo tunauza shilingi 10 moja, huko China Inanunuliwa kwa supermarket shilingi 250, 250, ile tunauza hapa shilingi 10. Je, mnaelewa hiyo biashara? Hii pesa ya katikati inakuliwa na makatel na mabroka na hawa wakora wa katikati. Sisi tunasema tutapanga soko ya kila mazao ya wakulima, ndio mkulima aweke pesa kwa mfuko. Neguo neturaiguithania, tunaelewana? Mimi nawauliza jambo la nne, tumesema hii serikali kwa mapenzi ya Mungu mkitupatia, tunapanga mambo ya bima ya afya kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF, ndio tuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anatibiwa na anaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa hapa Murang'a tumekubaliana, watu wa hapa Nguruene tumekubaliana, Kandara tunaelewana, Kandara neturaiguithania, twi hamwe, tumeelewana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kandara, sawa sawa. Sasa niwaulize, yani hata kama tukipima kwa macho hii kazi Uhuru akimaliza, ile kundi yenye inaelewa hii kazi, yenye inaelewa, yenye mahali tutashikilia na kwenda mbele, ni ile ya Bwana Kitendawili ama ni hii kundi yetu hii? Sasa mimi nauliza nyinyi, Kitendawili atajua mahali Mutoho iko? Atajua kuna barabara imengoja ya kutoka Mutoho kwenda Kareti? Eh? Si atakuja hapa aanze kitendawili. Oh, eh. Mimi nauliza nyinyi, hata nyinyi mkipima kwa macho, tuseme tu kweli bila kumuonea mtu yeyote, mtu ya kitendawili kweli mkipima anawezana na hii Kenya ya saa hii, hii Kenya hii, bila ya kuonea mtu anawezana? Na kama mtu, wacha niwaulize, si Kitendawili alikuwa anafanya kazi na Musalia? Musalia amesema hawezi. Si alikuwa anafanya kazi na WETANGULA? WETANGULA amesema hawezi. Si walikuwa anafanya na KALONZO? KALONZO amesema hawezi. Sasa sisi ambao hatujawahi kufanya kazi na yeye, sisi ndio tunasema ati ataweza? Wacha Kitendawili polepole afunge virago aende nyumbani. Ama namna gani watu wa? Tunaelewana? Tunaelewana? Mtatupatia nafasi ya kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya jameni? Mnasema tuungane, chama ya UDA na ANC na Ford Kenya, tuungane. Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Unajua tunashindana na wale wanasema Kenya baadaye. So mimi nataka niseme asante sana. Kabla sijaita hawa ndugu zangu, situsikie Omwami Musalia Mudavadi Earthquake anasema nini?
Haya, Kandara hamjambo? Wakenya wa Murang'a hamjambo? Haya, mimi nitaongea kwa kifupi kwa sababu ndugu yangu amesema. Si tumeungana UDA, ANC na Ford Kenya. Tumeamua na mliona tulitoa earthquake, si namna hiyo? Ilikuwa earthquake ya kisiasa, eh? Imeshika ama haijashika? Imeshika ama haijashika? Hebu weka mkono juu. Haya, weka ngumi, tingiza mkono, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana. Mimi nataka tu nithibitishe neno moja. Unajua, mimi ndio nilikuwa nikitembea nikisema NASA. Mnakumbuka? Hata watu wakasema kimondo geke kirauga NASA niki. Mnakumbuka wakati huo? Lakini kumbe yule jamaa wa kitendawili ndio alinaswa.
Eh? Akanaswa. Sasa mimi nataka niwaambie, tumemwambia hawezi kufanya kasino na sisi. Afanye kasino na KALONZO, afanye kasino na Weta. Tumekataa. Sasa wewe piga tu hiyo hesabu, kama hatuko pale, yeye atashinda namna gani? Ataweza? Ataweza kweli? Ukifanya hiyo hesabu ataweza kweli? Haya, jambo la pili, mimi nataka niwaambie katika Kenya Kwanza, lengo letu sio uhasama ama uadui katika taifa letu. Lengo letu sio kulazimisha mtu apigie mtu fulani. Lengo letu sio kusema kwamba tunataka ubaguzi katika Kenya. Na lengo letu sio kusema tunataka kulipisha kisasi. Hapana. Sisi tunataka tuunganishe Wakenya kwa njia ya sawa, na lengo letu priority number 1, agenda ya uchumi, agenda number 2, uchumi, agenda number 3, uchumi. Tunaelewana kabisa? Vile mazao ya mkulima wa majani chai hapa tunataka yawe mazuri, ndio hapo vijana wetu wapate kazi. Heshima ya mwanaume ama ya mwanamke ambaye ndio head of the family ni kuhakikisha kwamba kuna chakula kwa meza. Kama huweki chakula kwa meza, unakuwa na roho hafifu. Sisi tunasema we want dignity for all Kenyans. We want jobs for all Kenyans. We want all the men and women of our society, of our nation to be respected. Kwa hivyo tukichaguliwa, mtu asiseme kwamba lengo letu ni kuumiza Wakenya wengine. We have no need to revenge. We are not going to revenge. Tunataka tu tuweke Wakenya kwa laini mzuri, tupigane na ufisadi, wapate pesa mfukoni na Kenya iendelee. Mambo ya elimu. Mambo ya elimu. Tunataka washikadau, stakeholders, waongee vizuri kwa mambo ya elimu. Kuna ile CBC, tumeona walimu hawaelewi vizuri, wazazi hawaelewi, hata wanafunzi wanakuwa confused. Tukienda pale tunataka tuweke laini ili mfumo wa elimu ambao utakuweko utaeleweka na wazazi na walimu na wanafunzi, na gharama iwe ya kutosha, ili tusiwe na elimu ya mababe na elimu ya wale wafukara. Tunataka elimu ambayo inashikanisha Wakenya wote. That is what we want for this country. Kwa hivyo mtuangalie vizuri, Kenya Kwanza ndio itaenda mbele. Asante sana ndugu, sasa tunaweza peana kwa wengine nao.
Aya, aya, aya. Watu wa Ngurueni, kabla sijapatia huyo mama Alice, tuko na muungwana hapa anaitwa Mwaura, anaitwa Francis Gitau Mwaura, anasema anatoka hapa Kigumo, alinyang'anywa macho na wakora, ananiambia nyumba yake imeanguka na ako na watoto. Sasa wewe chukua hii 100,000 kwenda nyumba, jenga nyumba yako. Sawa. Haya, tuko na mama, tuko na mama wenu Muthoni Alice.
Ei, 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 ngũrwe-inĩ mũrĩega nĩ rĩu ũmũthĩ ngeithĩai ũguo. Wapi kura ya Ruto? Haro vuvuzela vuvuzela ciambe ithire. Inyuothe mũrĩ a Ruto, mũrĩ a UDA, tũnyitane na Ruto na Musalia Mudavadi tũingĩre Kenya Kwanza. Wĩra nĩ mwetĩkĩra kura nĩ cia William Ruto cia president, nanga kwĩna nganja nĩ mwaigua harĩa tũkinyĩtie wĩra na niĩ mũtigũkĩnyitĩrĩra gĩtĩ kĩa mũjumbe wa Kandara na hau mbere hangĩagĩra rĩ, na githĩ to njikio ho, githĩ mũtiramenya nĩ ha? Si mnajua ni wapi? Hata hiyo ni sawa. Wangapi William Ruto na UDA? William Ruto na UDA.
Wacha imetosha, imetosha Alice.
MCA na UDA.
Asante.
Wanyita.
Haya, wacha nimuite, tuko na Mheshimiwa Kang'ata wa Maroa. Huyo Kang'ata wa Maroa ako area.
Ndauga Kang'ata mũkauga Ruto, na ndauga Ruto mũkauga Kang'ata. Ruto, Ruto, Kang'ata. Tũraugire Murang'a rita rĩrĩ nĩ gũcenjia, nĩma ĩcenjie. Ũndũ wa mbere tũrehe kĩgĩna kĩa wodi o wodi o wodi, twĩ hamwe. Tũcoke tũrore kĩndũ gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ ya Kandara. Mwathura Kang'ata gavana na Ruto president, no mũhaka thibitarĩ ĩyo ĩrĩke, mũtigathiage Thĩka. Twĩ hamwe. Wa gatatũ tũrore ũrĩmi witũ, arĩmi a makondobia mwĩkuo, no mũhaka tũke na policy cia gũkĩria andũ. Wa mũico nderire president atĩrĩrĩ, atĩ BBI nĩ ĩkũgwa, akĩnjikia nja. Nĩ ndamũhenirie, nĩ ndamũhenirie. Rĩu nĩ ngwandĩka marũa mangĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Raila wa Odinga nĩ agũcindwo nĩ William Samoei, William Samoei.
Hapa niko na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro. Hapa niko na muungwana anaitwa Jagwa, mbunge wa kutoka kule Nairobi. Hapa niko na Rigathi Gachagua, awasalimie.
Andũ a Ngũrũ-inĩ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ndauga harambee mũkauga UDA harambee. Ndauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra UDA. Twauga wĩra nĩ wĩra mũkauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Andũ a Ngũrũ-inĩ mwĩna njamba ĩno? Nĩyo mũrenda? Ĩno ĩtagwo Ruto. Ĩno yendagia ngũkũ. Nĩyo mũrenda? Ona gwitũ Nyĩrĩ tũrauga no njamba ĩno. Nĩguo niĩ mũrauga? Tũrauga atĩrĩrĩ, gĩcindano nĩ mũndũ wa kitendawili na William Ruto. Mũrĩ mwena ũrĩkũ? Mũrĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mũgokĩra tene? Thaa cigana? Asante harambee. Thengiũ mũno.
Haya, niko na mama Margaret Wanjiru anatafuta kiti ya gavana ya Nairobi. Niko na baba yao Waititu ako hapo. Niko na huyu muungwana anaitwa Wamacukuru, mbunge wa Kabete. Niko na mbunge wa.